Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumake ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz bana, kumjibu Kisomi CEO kutoka Kings Music, hapa anamzungumzia ndugu yetu Alikiba. Hii ni baada ya mashabiki wa Alikiba bana kuunga mkono kauli ya ndugu yetu Alikiba kumuona bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kwamba ni limbukeni wa umaarufu. Kumbuka kwamba siku ya juzi bana ndugu yetu Alikiba alifanya interview na moja kituo cha habari ambacho kiko Tanzania, na aliulizwa swali na mtangazaji juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kikimhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz kusherehekea juu ya msanii kutoka Marekani bwana mkubwa Chris Brown pamoja na bwana mkubwa Jason Derulo bana. Jason Derulo kumuomba collab bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini Chris Brown bana kupost video akidensi ngoma ya bwana mkubwa Diamond julikana kwa jina la Komasava, na kuulizwa Alikiba kusema kwamba anaonaje hiki ambacho amekifanya Diamond kusherehekea baada ya wasanii kutengeneza mazingira kuonekana kwamba kama vile wamemsupport juu ya nyimbo yake julikana kwa jina la Komasava. Kitu ambacho alijibu CEO wa Kings Music bwana mkubwa Alikiba ni kwamba ni ulimbukeni tu wa maarufu, kwa maana kwamba wasanii kama hao ni wa kawaida sana, kwa sababu kipindi fulani sisi tulifanya collab na wasanii wakubwa sana kina Rakeli na wasanii wengine wengi sana, lakini hatukuwahi kujisifia kwa mtandao wa kijamii kwa sababu sisi sio miongoni mwa wasanii malimbukeni wa maarufu, kwa maana kwamba hatuna ulimbukeni wote, ndio maana wasanii kama hawa tunaona wa kawaida sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakifurahia wasanii hawa bana, mimi naona ni ulimbukeni tu wa maarufu. Sasa baada ya kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba, baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba inaonekana kwamba kama vile walimsupport hivi ndugu yetu Alikiba, ambao kutengeneza mazingira ya kumzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz kusema kwamba ni kweli bwana Diamond ni limbukeni wa maarufu, kwa sababu kila anachokifanya lazima ashare kwa mitandao ya kijamii, kila mtu aone. Sasa ni swala ambalo la kawaida sana, kwa sababu wasanii wakubwa kutoka Nigeria lakini pia kutoka Marekani kila wanapofanya mambo makubwa sio watu wa kushare kwa mitandao ya kijamii kila mtu aone. Sasa ikionekana kwamba mtu anakuwa kila anachokifanya na share kwa mitandao ya kijamii, inaonekana kwamba ni ulimbukeni na ushamba bwana, hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na kumbuka kwamba siku ya jana bwana CEO wa Wasafi, hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond Platnumz, alikuwa na show huko Ureno bwana kwa kina Cristiano Ronaldo, kwa maana kwamba kulikuwa kuna show ambayo imeandaliwa kila mwaka, na show hii bwana mwaka huu iliamua ihusishe na Tanzania, kwa maana kwamba msanii ambaye amewakilisha Tanzania ni bwana mkubwa Diamond Platnumz, japokuwa kwenye hii show bwana kulikuwa kuna wasanii wengi sana duniani, kwa sababu show yenyewe ilipewa jina la Afro Nation, kwa maana kwamba inahusisha wasanii wengi kutoka mabara mbalimbali hapa duniani, ikiwemo Marekani, ikiwemo Nigeria, kwa maana kwamba dunia nzima kwa ujumla. Na tuliona Tanzania kama nilivyokuambia hapo aliwakilisha bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kiukweli alifanya poa sana, japokuwa show yake ilikuwa mchana na Diamond alizungumzia ili kusema kwamba alifanya show mchana kwa sababu list ya wasanii ilikuwa ni kubwa na wasanii wakubwa walikuwa wengi sana. Kwa hiyo swala la yeye kuperform tu kwenye ili jukwaa ambalo lilikuwa limewahusisha wasanii wengi sana hapa duniani kwa kweli ni jambo kubwa, kwa sababu amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwa maana kwamba kwenye hii show Diamond Platnumz alionekana akitoka Tanzania. Kwa hiyo watu wengi sana kutoka huko Ureno walikuwa wakitambua Tanzania kupitia bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kwa haya yote ambayo ameyafanya bwana mkubwa Diamond Platnumz, imeonekana kwamba bado anaendeleza kuonekana kwamba kama limbukeni hivi kwa hiki ambacho amekuwa akikifanya, na ni limbukeni maarufu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akajisifia kwa vitu kama hivi, kwa sababu tumeona wasanii kama kina Omah Lay, wakina Asake, ni wasanii ambao hawakuwahi kutengeneza mazingira ya kuposti sijui mashow haya kuonekana kwamba wao ni miongoni mwa wasanii wakubwa barani Afrika na kuweka wazi kusema kwamba sijui wao ni wasanii wakubwa kama anavyofanya Diamond. Hawakufanya hicho kitu. Kwa hiyo bado tu dhahiri shahiri ya kwamba mashabiki wa Alikiba aliendelea kumuona Diamond ya kwamba ni limbukeni, na hii ni kutokana na kauli ambayo alizungumza mwenyewe bwana mkubwa Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja kitu cha habari hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile alimgusa bwana mkubwa Diamond baada ya kuonekana kwamba anajisifia kwa mtandao wa kijamii kwa haya ambayo ameyafanya bwana. Sasa baada ya yote bwana, tunaona siku ya leo bwana kupitia ukurasa rasmi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz upande wa Insta story, baada ya kumaliza show yake siku ya jana hiyo, kwanza kabisa Diamond aliposti na kusema kwamba anamshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu sio kila msanii anaweza kufanya haya ambayo amefanya Diamond, na kusema kwamba tokea mwaka 2009 yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakihiti mpaka hivi leo, na anafahamu ya kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitamani sana Diamond yeye ashuke kwenye hii rank ambayo alifika ili wakae wao, na kusema kwamba haitaweza kutokea. Diamond Platnumz amesema kwamba labda Mungu aseme Diamond sasa inatosha, ndipo hapo ambapo atasimama, lakini kama Mungu ataendelea kukaa kimya, yeye ataendelea kuachia hit song kila siku, lakini pia ataendelea kufanya show kubwa barani Ulaya, na kusema kwamba yeye sio msanii wa level za Bongo. Amekuwa akifananishwa na wasanii hapa Bongo, lakini ukweli ni kwamba ifike wakati hawa ambao wanawafananisha na wasanii kutoka Bongo bwana waone aibu kwa kile ambacho anakifanya Diamond. Ni kitu kikubwa na Anastahili pongezi kwa sababu amekuwa akipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kusema kwamba show ambazo anafanya yeye bana, hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ambazo anaweza kuzifanya, kwa sababu show zake bana zinakuwa zikihusisha wasanii wakubwa kutoka mabara mbalimbali hapa duniani, na ndio maana tuliona siku ya jana aliamua kufanya show kubwa kama hiyo ambayo imekuwa ikihusisha wasanii wengi sana kutoka mabara mbalimbali hapa duniani, ikiwemo msanii Nicki Minaj kutoka Marekani. Hebu ona ukubwa wa msanii Nicki Minaj, tukiona wasanii kama kina Asake kutoka Nigeria na wasanii wengi sana wakubwa, Diamond Platnumz lakini naye pia alikuwemo. Kwa hiyo ni swala ambalo anastahili pongezi kwa mujibu wake mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, akizungumza juu ya wote ambao amekuwa akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile ni limbukeni. Amesema kwamba kama ni ulimbukeni ni wa kwake, lakini wale ambao wanamuita limbukeni wanafahamu show zao, kwa maana kwamba maisha ya binadamu bwana kwenye moyo, kama kuna kitu ambacho mtu anakifanya kikubwa, hata kama unakuwa ukikipuuza, lakini moyo wako unakwambia kwamba kile ambacho anakifanya ni kikubwa. Kwa hiyo Diamond ameweka wazi kusema kwamba Yesu kama anajisifia, lakini ukweli unaonekana kwamba anafanya mambo makubwa na kiukweli anatakiwa kupata pongezi, japokuwa nabii akubariki nyumbani, lakini ifike tu wakati wa kubali Diamond ni msanii wa aina gani na kuweka wazi kusema kwamba hahitaji kufananishwa na wasanii kutoka Bongo, kwa maana kwamba yeye sio level za wasanii kutoka Bongo. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kwa tahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya, ikiwemo mashabiki wa Alikiba pamoja na Alikiba mwenyewe, baada ya kumzungumzia Diamond kusema kwamba sijui Diamond bwana ni msanii limbukeni, kwa sababu kila anachokifanya lazima ashare kwenye mitandao ya kijamii bwana. Lakini Diamond imeonekana kwamba kama vile amemjibu Alikiba na kumwambia kwamba kile ambacho anakifanya hakuna msanii yote ambaye anaweza akakifanya, kuona kwamba haikuwahi kusikika hata siku moja Alikiba akipanda jukwaa lenye wasanii wakubwa kama alivyopanda Diamond. Kama ataweza kufanya hivyo, basi ndipo hapo ambapo ana haki ya kumzungumzia Diamond, lakini kwa sasa hivi sasa ni kama ana uwezo na haki ya kumzungumzia Diamond, kwa sababu kila mtu anafahamu ukubwa wa Diamond hapa Tanzania na venye anavyopeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Ni kitu ambacho amekizungumza Diamond na mashabiki zake wamemunga mkono juu hiki ambacho amekuwa akikizungumza. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond Platnumz ni kweli, hiki ambacho amekizungumza kina ukweli wote zima la yeye kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania na hataki kusindanishwa na msanii yote hapa Bongo, au ni yale tu ambayo anazungumza na baadhi ya watu kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii malimbukeni, kwa sababu swala la yeye kujisifia haya mambo ambayo anayafanya, kwa sababu wenzio wameshafanya na hawakuwa kujisifia. Sasa upo kwenye side ipi? Upo kwenye side ya wale ambao wanaamini kwamba Diamond ni limbukeni, au upo kwenye side ya wale ambao wanaamini kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania na kutokuwa na msanii yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza kushika nafasi ya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa sasa? Drop your comment hapo chini tuone kwamba upo kwenye side ipi, na vile vile tunakushukuru time yako tokea tumeanza mpaka tufikia, maana hii Biomedia bana ni kituo chako sasa hivi kupatia updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Biomedia kwa wakati. Kwa hiyo ili uweze kupata mfululizo wa habari zetu ni lazima ubonyeze neno lililoandikwa subscribe, kwa maana kwamba utakuwa umejiweka tayari kwa ajili ya kupata updates zote za mastaa mbalimbali ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi from up.